Moyo mchangamfu huwa mara nyingi ni dawa. Na nikafuatia nikaona maandiko hayo, Reverend huwa anasema yaani inasaidia na ni ya muhimu na inaweza kukusaidia wewe popote pale unapoenda. Katika kitabu cha Methali 15 mstari wa 13 hadi 17. Yaani nilijifundisha maandiko haya wakati Reverend huwa anasema a merry heart does good like medicine. Yaani moyo uliyechangamfu ni sawa sawa na mtu tumbo yake imeleta shida na akaambiwa atumie ile dawa, sijui inaitwa ile dawa ile ino ama dawa yoyote inatuliza maumivu. Kumbe moyo, a merry heart does good like medicine. Hiyo unaweza kuisoma katika kitabu cha Methali 17 na 22. Na unakuta kwamba moyo uliyechangamka, moyo ambaye haujakunjamana, moyo ambaye hauna shida, moyo ambaye hauna mawazo, hiyo ni dawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hilo jambo Reverend amekuwa akilifundisha kila wakati, na mimi kabla sijaingia kwa ujumbe wangu ningependa uguzie neno hilo na ulisome neno hilo. Yaani Methali 17 verse 2, the Bible says, a merry heart does good like a medicine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilikuwa nikisoma story hadithi moja asubuhi, nikaona kijana mmoja akasema alizaliwa katika nyumba ambaye mama yake alikuwa ni Mkristo ambaye alikuwa na mizizi mizuri na alikuwa abahatishi. Na katika hiyo story huyo kijana alisimulia akasema siku zote alipokuwa anakwazika, na kwa sababu mzazi ni mzazi, mtoto akinuna mama anajua mtoto amenuna. Yaani mtoto akikasirika mama anajua huyu mtoto wangu nimembeba kwa tumbo yangu miezi 9, lakini huyu ni lazima unasikia mama anasema, lakini una nini wewe? Hai mami, hakuna kitu. Nimekuza, kuna nini wewe? Na huyo kijana akasema kila siku alipokuwa anataka kuingia katika dhambi na katika hali ya kukasirika, mama yake alikuwa anamtazama kwa uso akismaila, mwanangu, moyo uliochangamka ni dawa. Kila wakati huyu kijana akasema alikuwa anaingia katika kasirika, anaingia katika hali ya kununa, na wakati wote mamake alipoangalia akaona huyu kijana wangu hali yake si hali nzuri. Mwanangu, kuna nini? Anasema ai mami, hakuna kitu. Lakini huyu mama alikazana kumwambia mwanangu, katika hizi hasira ulizo nazo, moyo uliochangamka ni dawa. Na alipokuwa mtu mzima akajua shida nyingi zinatoka katika moyo. Matatizo mengi iliyo na watu, moyo ukiharibika, hata uso wako unasaidiana na moyo. Maana moyo umekunjamana, na vile moyo umekunjamana, unaona unaanza kuwa na wrinkles katika, yani inakuwa kila kitu akiendi sawa. So hapa Biblia yako inasema a merry heart does good like a medicine. No wonder ndiye hata tunaambiwa tulinde vitu vyote kwa njia inayopasa, lakini zaidi ya yote linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana huko kunatoka chemchemi ya uzima. So watumishi wa Mungu, ninawasihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, uwe kila wakati unakuwa na moyo uliyechangamka, na moyo uliye na furaha, na moyo uliye na amani. Maana nilipokuwa nikisoma hiyo hadithi asubuhi, huyu kijana alisema kila wakati akiamuka, chochote kinataka kuwa kama sumu ndani ya moyo wake, na mzazi anamwangalia na huyo kijana mahali amefika kuna shida. Sasa mamake kila wakati alikuwa ana smile, anamwambia mwanangu, moyo uliochangamka ni dawa. Nasi tujifundishe, unapoona state ya mtoto, state ya mtu awaye yoyote, anakaa katika hali ya kutaharuki, una haki ya kusoma moyo wa mtu. Naomba hiyo shida uliyo nayo ndani ya moyo wa mtu, achilia kuchangamka ndani ya moyo wako, achilia furaha ndani ya moyo wako, maana kwa kweli hiyo ni zaidi ya dawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. So ninaamini siku ya leo Ni siku njema, tutakuwa na kipindi kizuri na Mungu atatubariki na Mungu atalinena neno lake akitumia kinywa changu kulingana na vile alivyokusudia, na ninaamini tutamaliza kwa wakati na kipindi kinachofaa na Mungu ataitwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninasema ni asante kwa sababu watumishi wako waume kwa wake hukuwaleta mahala hapa kwa jambo liwalo lolote, lakini Mungu wangu, kuna lile jambo ambaye ungependa wasikie kutoka kwako. Nasema ni asante kwa ajili ya wamama hao, vijana hao, wa kiume na wa kike, na hata watoto wadogo pia. Wote siku ya leo ikawa ni siku ya utembezi wako juu ya maisha yao, juu ya dhamira zao, mioyo yao na akili zao. Na endapo kuna jambo ndani ya maisha yetu ambaye inazuia ujumbe huu usifikie maisha yetu inapopasa, tunakataa na kupinga katika jina la Yesu. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaamini ujumbe huu wa leo utakuwa ni ujumbe wa kuleta baraka maishani mwetu, na ni kwa Yesu tumeomba na kuamini. Mpe Bwana Yesu makofi. You can do better than that. Mimi ninakuja na swali pia. Ninanung'unika ama ninamsifu Bwana? Are you complaining or are you praising the Lord? Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaishi nyakati ambazo watu wakipata nafasi wana tabia ya kumpimia Yesu hewa na kupatia shetani bonga points nyingi, na Yesu anapata kidogo. Yaani watumishi wa Mungu, siku hii ya leo ningependa tukaulizane maswali katika mioyo yetu tangu tuokoke. How many times have we been complaining? Therefore, am I complaining or am I praising the Lord? Are you complaining or are you praising the Lord? It is very important kuelewa umuhimu wa kumsifu Mungu katika kila jambo, kumsifu Mungu katika kila njia, kumsifu Mungu. Ninaamini Mungu wetu siku ya leo, kwa muda mfupi ambaye nataka kuhakikishia, hatutaweza kuchukua muda mwingi. Ninaamini Mungu atazungumza nawe na Mungu atazungumza nami, tujue nyakati tunapoishi hapa duniani, je, mara nyingi huwa tuna tabia ya kunung'unika ama huwa tunamsifu Mungu? Kipindi kirefu ama 3 quarters tunaspendi tukimshukuru Mungu, tukimsifu Mungu ama tukinung'unika? Maana tunaishi katika ulimwengu uliojaa manung'uniko. Watu wananung'unika kila jambo, watu wanakaa na matatizo mengi, lakini kwako wewe na kwangu mimi, siku hii ya leo napenda tusaidiwe na Roho Mtakatifu. Kama mahali ambaye tumekuwa mtu anaweza kuwa anung'unika pasipo sababu, mtu anakuwa anaongea mambo pasipo kuelewa anasema nini, ili Mungu akatusaidie. Naamini katika mwisho wa ujumbe huu hakika kuna mtu atakayebarikiwa. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Naomba mtu mmoja afungue kitabu cha Wafilipi mlango ni wa 2 na mstari ni wa ngapi? Ni wa 14. Kutoka hapo tutaendelea na ujumbe kwa ufupi, inakuhakikishia nitamaliza kwa mapema, kwa sababu sisi ni vizuri kujaliana na wale wanafunzi ambaye mko hapa, pengine wamemaliza form 4, pengine wamemaliza university, ni lazima mmekutana na statement hii moja huwa inasema ule muda ambaye mtu anaweza kuwa kupeana masikio yake akisikiliza jambo lolote na alielewe na limsaidie, it is only 45 minutes. Unapokuwa na mtu na unamzungumzia dakika 45, huwa kuna uwezekano ukimuuliza ninasema nini, kuna uwezekano wa kuweza kukujibu. Lakini unapopita hapo kuendelea, unamaliza masaa mawili, saa moja, unatatiza hakika kile ambacho ni chema ambacho kingesaidia mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wafilipi mlango wa 2 na mstari wa 14. Kama kuna mtu amesoma amefika hapo, anaweza sema amen. Kama umefika hapo sema amen. Na kama pia haujafika hapo na umeandika, unaruhusiwa kusema amen. Maandiko inasema hivi, Katika kitabu cha Wafilipi mlango ni wa 2 na mstari wa 14. Yatendeni mambo yote pasipo kunung'unika wala mashindano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, ninataka kusema nini? Mara nyingi tumekuwa katika hali ya kunung'unika katika mambo ambayo haina sababu na katika mambo ambayo haina faida. Mtu ananung'unika na kule kunung'unika kwake, yani anasahau kama siku hiyo ameamka akiwa mzima, anatembea, anakula, anakunywa na akili yake pia ni nzuri. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Nilisoma story ingine pia, na story hiyo ikawa ni ya kusisimua, na ninaamini utakubaliana na mimi. Kuna watu wengi katika hii dunia, kama hajapata jambo la kusingizia huwa haoni furaha. Kama hajapata kitu cha kusimama nao, kitu cha kuongea, kujitetea katika jambo lolote aliloifanya, mara nyingi watu wa aina hiyo huwa hawafurahii. There are many people who would be greatly disappointed if they don't have something to grieve about. They are so occupied with their little troubles, but they lose sight of all their blessings. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mara nyingi nikasoma hadithi nyingine, nasema daktari mmoja anasema nilikuwa na patients wengi, yaani nilikuwa na clients wengi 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 mno, clients wengi wengi mno. Na katika hiyo huyu daktari katika hiyo kitabu story akasema ilibidi achukue kipimo na taaluma yake ya udaktari, na alipochukua taaluma hiyo akawapima hao wagonjwa wote, kila mmoja akampima vizuri, na mshangao ni kwamba akakuta kila mmoja hana shida iwayo yoyote na hana magonjwa yoyote na haumii. Ninajaribu kusema nini? Mara nyingi huwa hatuoni zile baraka Mungu ametuwekea mbele na yale mambo ambaye Mungu ametusaidia. Na huyu daktari amesema hivi, during the years I was a medical doctor, I had a number of patients who seemed to enjoy complaining about their physical illness ama physical ill. I will examine them and not even find a single thing wrong. Yet, all they did was to complain. Pains here and there. Na at the end of the day, huyu daktari akakuta hawa watu, kumbe hawa watu hata si wagonjwa, ni imaginary. Maana ndipo unaona watu wengine, mtu si mgonjwa. Na utajuaje mtu si mgonjwa? Anapoenda hospitali na anaambia daktari, ninaumwa na mwili wote, iwe ni miguu, iwe ni magoti, iwe ni nini, ninaumwa na mwili wote. Daktari alipopima wale wagonjwa wake wote akakuta hakuna mtu hata mgonjwa. Hawa watu ni wazima na hawa watu wako sawa. Kumbe wao ni imaginary. Yaani mara nyingi tunakaa na mambo ambayo tuna imagine, na ukiimagine haya mambo ukiyaweka ndani ya akili yako unaweza kuwa umetatizika. Kitu kilichomshangaza huyu daktari ni kwamba wagonjwa ni wengi na ni wengi mno, na wana complain vile miili yao iko na shida, wana complain vile maisha yao haiko mazuri. Kila wakati they are complaining, every time they are complaining, ni mimi hapa lakini sikulala vema, na mimi hapa naona yani mgongo wangu hausikii vizuri, na mimi naona ninasikia kwa mbali kuumwa na kichwa, na mimi naona kwa mbali mimi ninaona niko na shida fulani. Daktari alipowapima akakuta hata ugonjwa moja, hata dalili ya kikohozi, hata chochote hawana, miili yao ni sawa.
Akaona magonjwa mengi ni imaginary. Ninajaribu kusema nini? Ndivyo ilivyo katika hali hii tunaongea kila siku, huyu roho wa umaskini, huyu roho wa ufukara, yaani huyu roho wa kutosoma neno la Mungu, huyu roho wa kutoomba, huyu roho wa kutofunga. Tuna complain katika mambo haya, lakini kuna umuhimu unapoamka ndani ya nyumba yako asubuhi, unaelewa kabisa we hauna pesa, na kwa sababu hauna pesa ni kwa sababu maybe hakuna mahali ambapo unafanya kazi, na kwa sababu hiyo maybe labda hali si nzuri, lakini kuna umuhimu kila unapoamka unajifundisha kuhesabu baraka. Oh, jogoo imewika, masikio yangu imenasa sauti hiyo, kwa hiyo imebakia nini? Unaanza kumshukuru Mungu na kulibariki jina la Bwana ukihesabu zile baraka ambazo unaziona, na unahesabu baraka za Mungu, unahesabu baraka za Mungu mpaka unabakia tu kinywa chako ni kwamba unapotazama ndoa yako unaona vile Mungu alivyo ajabu katika maisha yako. Unapotembea unaona vile Mungu alivyo ajabu katika afya yako. Unaona baraka za Mungu na unazihesabu siku baada ya siku, na hiyo itakusaidia wewe na itanisaidia mimi kuepukana na huyu roho wa kunung'unika. Maana kunung'unika ni kwingi mno hata katika kanisa la Kristo, katika kanisa, I mean in the Christian circle, manung'uniko ni mengi mno na watu wananung'unika mpaka wanashindwa kueleza zile baraka ambazo Mungu amewapa. Maandiko haya ambayo tumesoma Wafilipi mlango wa pili na mstari wa 14 inasema, do all things without complaining. Jina la Bwana libarikiwe sana. Do all things without complaining. Lakini je, watu wanakuwa katika hali hiyo? I just feel no good all over. In my opinion, it was all imaginary. It seemed to me that if they would only start to count their blessing, they would soon forget their troubles. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila wakati ukiamua kuhesabu baraka za Mungu kila siku, utasahau ile shida unayopitia. Kila siku unapoamka unaona hata kama mimi sina wingi wa vitu, lakini mbona kiafya niko sawa, unamshukuru Mungu kwa afya yako. Tunapoanza kuhesabu zile baraka ambaye ziko mbele yetu, nyuma yetu, kando yetu, hapo kuna umuhimu na kuna urahisi wa kusahau ile shida ambaye inayekusonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati unapoamka, ninapoamka, kuna kuja kitu ndani ya akili yako, naona kama leo sisikii vizuri, unakaa naona leo mambo hayaendi vizuri, naona mimi sielewi, naona mimi sina furaha. Haya mambo ndiyo mambo imejaa katika watu. Lakini kama tungekuwa good Bible detectors, ungekuwa unaamka asubuhi ukisikia furaha imetoweka, Roho Mtakatifu anakusaidia kwa maandiko, unasema the joy of the Lord is my strength. Na tunapoanza kuhesabu zile baraka Mungu ametubariki nazo, unaamka asubuhi unasikia unapumua vizuri, unaamsha mguu wako kutoka kitandani na mguu unashuka na unakanyanga, hiyo pia umshukuru Mungu. Maana kuna mtu analala kitandani na amelala vibaya, akitaka kuamka anashindwa kuamka, maana kuna kitu ambayo inaitwa muscle pull, na hiyo muscle pull inamkamata, anatafuta style, anatafuta style, yani anaachilia hapo. Maana muscle pull ikivuta unakuwa kweli na uchungu mwingi. Lakini unapoelewa kumshukuru Mungu kwa kila baraka unayoiona, kufungua macho yako na kutazama umbali wowote mchango wa Bwana uko, kuinuka na kuweka mikono yako ukitembea hapo kuna mchango wa Mungu. Kuwasimama kama hapa nje na kutazama na kusema ule mlima unaitwa Sagara, maana kipofu hawezi kuona, lakini we, maana macho yako Mungu amehusika na kukuwezesha. Kumbe macho yako inaweza kuona mbali, ule ni mlima wa Sagara.
Unajifundisha kila siku kuhesabu zile baraka ambazo Mungu amekusaidia. Unajifundisha kila siku kuhesabu wema wa Bwana. Unapoamka unakuta watoto wameamka, hakuna mmoja anakohoa, wote wameamka, wamechomoka, wanacheza nje. Yaani unahesabu zile baraka ambazo Mungu amekusaidia, kuliko unaamka na unasema nimelala vibaya. It becomes a burden katika akili yako. Unaamka unaangalia roho inakwambia, sasa leo kutapitwa hivi hivi, kwa sababu napoangalia hakuna sukari, hakuna maziwa, hakuna nini, gas nayo ndio imeisha, mafuta ndio imeisha. Sasa haya mambo ni mambo ambayo inaweza sababisha mtu akabakia katika hali ya kunung'unika, kuliko kuona umeamka salama, mikono yako ina nguvu, na kama ni kutafuta unatafuta. Watumishi wa Mungu, kumsifu Mungu ni muhimu zaidi kuliko kukaa kila wakati kunung'unika. Na ndio unaona hata mara nyingi watu wanaenda wanaomba lakini hawapati. Anaomba vibaya. Unaenda unaambia Mungu, Mungu sasa unaona jana sikula, hata asubuhi ndio imefika. Mungu sijui umeniacha. Mambo mengi inakuwa it's no longer a prayer, lakini it is a complaint. Yaani we have been complaining for so long. Na Yesu ama Biblia inasema tujifundishe, yaani kukaa tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Unaamka asubuhi, unaenda kwa mkebe wako sukari, unaona hiyo sukari iliisha mwezi uliopita, na unaambia Mungu hata bila sukari kwa uhai ninahesabu hii ni baraka. So 3/4 ya watu kila wakati wanakuwa wananung'unika. Kitu kidogo kikienda kombo ni kunung'unika, mambo ikienda vibaya ni kunung'unika. So ni maombi yangu kuanzia leo, we must put ourselves in this form. Am I complaining or am I praising the Lord? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kunung'unika ni kwingi. Na ndio unasikia Paul anaambia Wafilipi, do all things without complaining. Manake Paulo alijua huu ujumbe haungeweza kunenwa kwa Filipi kama hakungekuwa na manung'uniko. Mungu wetu huwa habahatishangi. Mungu wetu anakujanga straight kwa kila kitu, nashikilia kwa kila kitu ambacho ninaona nimekifanya kuwa ndiye shida yangu. Mungu wetu hakika hiyo ndicho kitu anachozungumza. Kwa hiyo neno hili katika Wafilipi alingekuwa Paulo angeweza kuambia Wafilipi, do all things without complaining. Mimi na wewe ni mara ngapi tumekuwa na complain kwa vitu ambavyo havivyo? Ni mambo gani ambayo imeletilia shida na ikaona ile shida? Ukiona shida ni kama unamweka Yesu kando. Maana Daudi alisema katika kitabu cha Zaburi, alipokutana na shida hakuona shida. Daudi alisema katika shida yangu nalimwita Bwana, naye Bwana akanisikia, na sauti yangu ikapenya ikaingia hekaluni mwake, na akashuka na akanisaidia. So Mungu atusaidie, iwe wakati wa shida hatuwezi kuwa tuna complain, wakati wa taabu hatuwezi kunung'unika, wakati balaa na mikosi inakuwa mbele yetu, tunajua Yesu ni kiboko ya balaa, Yesu ni kiboko ya kila jambo ambalo ni mbaya katika maisha yetu, kuliko kukaa kila jambo latokea ninanung'unika, kila jambo latokea nanung'unika. Lakini Paul aliambia hili kanisa, do all things without complaining. Kwa sababu hata mara nyingi mtu anaenda kuomba mbele ya Mungu, na kuliko kwenda kwa Mungu na ile formula inayofaa, wewe unakuwa tempted kusikiliza maombi ya mtu anayeomba mkiomba, na ukisikiliza una haki. Maanake Biblia inasema we must always pray with understanding. Unaenda unaombea ndugu, unaomba ama unalalamika? Unaomba ama unamtetesha Mungu? So nikienda mbele ya Mungu ninamuomba kitu, kuna ile njia, kuna ile lugha, kuna ile yaani msimamo Hata Mungu akiwa mbinguni anajua huyu kwa kweli anaelewa anaomba nini. Lakini mtu mwingine anasimama anaambia Mungu, wewe Mungu unajua vile nakupenda, unaelewa mimi nimeokoka na unajua hii taabu imenizunguka, matatizo niko nayo. Sasa hiyo it is not a prayer, that is a complaint. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tukielewa kukaa mbali na manunguniko, tukielewa kukaa mbali na complaint, maombi yako haiwezi kuwa ni marefu. Unasimama mbele ya Mungu unasema, kwanza Mungu nakushukuru kwa afya yangu. Na wewe unasema katika kila jambo tukujulishe. Tena wewe ni Mungu unayesema, unajishughulisha wewe Mungu mwenyewe kwa kinywa chako na kwa nafsi. Wewe umesema, unasema unajishughulisha na fadhaa zetu. Ninakusihi niondolee jambo hili. Unaposema amen, ni kama umekutana na Isaia anaposema, na itakuja kufika mkiwa katika hali ya kuomba nitakuwa nimesikia, mkiwa katika hali ya kunena nitakuwa nimesikia. So 3/4. Hata wakati mwingine ukienda kwa mikutano ya maombi, wakati mwingine nakusihi usikilize watu wanaomba, utakuta 3/4 ya watu ni kunungunika, wananungunika na utashangaa. Na ndiyo Paulo anasema we must pray with understanding. Unapoomba omba na ufahamu, na kama hauombi na ufahamu utakuta mtu anafikiri ametoka kwa maombi. Lakini kama ulikuwa na simu na ukamtepa ukamwambia, ndugu, hivi ndivyo waliomba, haya ni maombi ama haya ni manunguniko? Unakuta watu huwa hawaombi, watu wanalalamika, watu wananungunika, watu wanamwambia Mungu, nimefanya hivi na bwana mambo inaenda vibaya, nimeenda hivi na watu wananionea, Mungu uko wapi? Ni kama sasa wale walikuwa wanamfilia Daudi na kumwambia hata Mungu wako yuko wapi? So maombi yangu ni kwamba tujue kuhesabu zile baraka ambazo Mungu ametufanyia. Tuhesabu zile baraka ambaye tumeona kwa watoto na masomo yao na afya zao. Tuwe tunamshukuru Mungu kwa yale mambo mema ambao tunayaona, na tukiwa tunaelewa tunaposimama mbele ya Mungu, tuko ndani ya maombi, hatuko ndani ya kunungunika, tuko ndani ya kumsifu, hatuko ndani ya kunungunika. Unapoinuka hapo, Biblia inasema huu ndio ujasiri uliye nao, ya kwamba ukiomba sawa sawa na neno la Mungu, hilo hoja uliyeweka mbele ya Mungu, hakika na tayari limekuwa ni yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu amekutana na complaints alipokuwa hapa duniani miaka hiyo mitatu akihubiri Injili. Yesu alikutana na manunguniko, lakini Yesu hakushtuliwa na manunguniko. Wakati Yesu alikuta watu wamezidiwa, yeye hakuzidiwa kama wao. Yesu aliondoa kule kuzidiwa na akaweka mambo mazuri. Ndipo hata tukajaliwa asubuhi ya leo, wimbo huo uliopita, popote Yesu alienda alitenda mema. Yesu alikuta watu wakiwa ndani ya taharuki. Yesu alikuwa na tabia ya kuondoa taharuki na kuweka kile kilichohitajika. Yesu alipokuta watu katika hali ya kuomboleza na kilio kingi, Yesu hakulia pamoja nao, alikuwa na ujumbe. Maana Yesu alipowaambia Lazaro amelala, watu hawaelewi maana ya kulala na maana ya kutulia na maana ya kukaa katika hiyo hali. Wao wenyewe akili zao zile wapo kwamba Lazaro ameenda, na hata wengine ni dada zake tumbo moja walionyonya titi moja, wanamwambia Yesu hata Lazaro sasa ameoza. Lakini Yesu aulizangi mambo haya, anataka ajue Lazaro amewekwa wapi. Na watu wakionyesha Yesu mahali Lazaro amewekwa, ni lazima Lazaro atoke. Yesu alipambana na manunguniko na akapambana na watu waliokuwa wananungunika, lakini siku zote Yesu alikuwa na dozi ya kutosha. Maana Yesu alikuwa anawaambia kinachowasumbua si ati nyinyi hamunijui, mnanijua, lakini enyi wa imani ndogo, nitakaa na nyinyi mpaka lini? Hilo ni njia ya swali. Yesu akiwaambia namna hiyo, maana aliona mioyo ambaye haina utulivu, Aliona mioyo ambayo inashuku, aliona mioyo ambayo iko na dukuduku. Maana hata Yesu alipoingia na mashua na akatulia, bahari ikaharibika, yaani kukawa na mawimbi. Wakaenda wakamwosha, wakamwambia Yesu, sasa wewe unalala, amka twafa. Maana hawakuona kitu kingine, wakiona mawimbi vile inapiga hiyo mashua, hawaoni kama una uzima, yaani akili zao zinasema hapa huenda kuna kifo. Na ndio kaenda kwa Yesu, amka twafa. Yesu alipoamka hakushtuliwa, aliangalia bahari pamoja na mawimbi, na bahari ikiwa na hasira zake. Yesu akaja karibu na bahari kama neno lilipofuata, na kuwe na shwari, na kukawa shwari. Jina la Bwana libarikiwe sana. So katika maisha yako, katika maisha yangu, ndani ya watoto wako, ndani ya kila shida, hata kama inakuja iwe iko juu zaidi, usionange ile shida na usinungunike kwa ile shida. Kwanza kumwambia Mungu, Mungu wangu, mbona haya imenipata? Mbona haya imepata? Zungumza na hiyo hali kama mtoto wa Mungu, kama mwana wa Mungu. Na kama Yesu alituliza bahari na mawimbi, huyu Yesu yuko ndani yako, sio Yesu mwingine, ni yule yule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni lazima tukae mbali na kunung'unika. Ni mbali, tuweke manunguniko mbali. Na unaposimama ukiomba, omba ukijua kile unaomba kiko within God's capacity.